Kuomba na kufunga kuna matokeo makubwa. Haleluya! Kunaweza kuhamisha milima. Imani yako itakuwa imara zaidi pale ambapo utakuwa ukifunga na kuomba. Na watu wa siku hizi wanapenda kusikia udaku wa dunia, lakini mambo ya Mungu hawataki kuyasikia kabisa, na yanawachosha. Mtu anasema akisikia neno la Mungu anachoka haraka sana. Akisikia udaku wa dunia, Diamond kafanya hiki kafanya kile, hachoki kabisa. Akichukua simu aangalie mahubiri yanamchosha, lakini akitaka kusikia habari za kidunia, fulani kafanya hivi, anavutiwa, anakaa vizuri, hata kuosha vyombo anasahau, shughuli mbalimbali anazisahau kwa sababu ya udaku wa kidunia. Lakini mambo ya Mungu hawezi mtu kusema naacha kuosha vyombo, naacha kufua nguo kwa sababu kuna mahubiri naona mtumishi wa Mungu anayahubiri. Watu wachache wanafanya hivyo. Ujue ya kwamba kuipenda dunia kumetawala ndani ya mioyo yetu, na mwisho wa siku shetani ni rahisi kupanda magugu yake katikati ya ngano zetu. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi tumaanishe, naomba Mungu sana, watu wa kanisa hili tumaanishe. Ni rahisi sana mbwa mwitu kupandikiza au kutuangamiza kama sisi sote tutakuwa hatuko sawa na Mungu. Haleluya. Niwaambie kitu kimoja, mbwa mwitu ni watu wenye maneno mabaya sana, anatujali sana. Bwana Yesu asifiwe. Na imani ya kwamba mnanielewa. Na baada ya hapa naamini kanisa litakuwa na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujue Mungu ni Mungu wa maongezeko, lazima tuongezeke. Lakini kuongezeka kwingine lazima tuwote tusimame tuwa kuomba, kumtafuta Mungu siku zote. Hata ukiwa mtu wa rohoni, hata mtu leo akikufinya huwezi kujua amekufinya. Lakini kama mtu wa mwilini ukiguswa kidogo tu, wewe niachie bwana. Kuna mtu ampata ambaye atakuwa na matokeo makubwa ya kimaisha au ya kiroho kama hana maombi ya kufunga na kuomba. Yeyote anayefanikiwa kuna mahali alitoa dhabihu. Haleluya. Na ndio maana yule ambaye ni tajiri sana kwa kupitia nguvu za giza ametoa kafara nyingi sana, ametii miungu yake sana, na ndio maana nguvu za giza zimempa utajiri mkubwa. Na wewe upande wetu wale wajitoa na kwa Mungu sana, na Mungu pia anawaletea matokeo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na bidii na wewe hapa, uwe na bidii. Kama hutakuwa na bidii, hakuna matokeo makubwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amina.
Kwa hiyo ujue kwamba matokeo makubwa yanatokea pale ambapo unakuwa mtu mwombaji. Haleluya kanisa. Kama utakuwa huna maombi ya kufunga na kuomba ni ngumu sana. Haleluya kanisa. Matokeo makubwa yako pale mtu anapokuwa anafunga na kuomba. Haleluya. Kwa hata kazi yako itakuwa salama sana pale ambapo unakuwa ni mwombaji. Unautafuta uso wa Mungu. Leo unasema leo nafunga, naenda kumwomba Mungu wangu anisaidie nipate jambo hili na hili na lile. Haleluya kanisa. Ndiyo. Uvivu wa kufunga na kuomba utakufanya ukose ufahamu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapokuwa unalisoma neno la Mungu alafu ni muombaji, unakuwa ni mwepesi wa kuelewa neno la Mungu linataka kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuwa, kwa sababu una chakula tumboni. Unajua mmoja anaambia kwamba mtu akiwa ameshiba rahisi kuyafikiria mengi ya kidunia. Uko na njaa vizuri, utawaza kwenda kufanya nani huko? Utawaza. Una njaa vizuri na ujara. Yaani waza kuna boyfriend somewhere. Thubutu. Unatafakari kwamba Bwana Yesu, nimeacha kula na kunywa na kutazama wewe uko serious. Kwamba unapoomba ukiwa umefunga uko serious. Watu wengine wakiwa wamefunga na kuomba hadi wamezoa na wasahau. Haleluya. Unapoanza kuwa busy na dunia ndipo unakuwa umelala. Na ndipo shetani anapandikiza magugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Kwa uvivu wetu wa kuomba ni fursa kwa adui. Uvivu wetu wa kuomba ni fursa kwa adui.
Fanya mambo yake na kuleta athari kwenye maisha yetu. Haleluya! Kama alikuwa anakutafuta kwa muda mrefu, atakuwa akiona tu kuna kaupenyo kidogo, anaingia na kuleta madhara makubwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nakuomba mtumishi wa Mungu, usimwachie shetani nafasi. Shetani hapaswi kuachiwa nafasi. Mwombe Mungu siku zote za maisha yako, funga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nakuomba kanisa, jambo hili ulizingatie kuanzia leo. Hatutaki dharura ambazo ndogo ndogo tu, eti kidogo tu bwana, tafuta pesa. Pesa zipo, hata kesho utapata. Sawa kanisa, pesa zipo. Mimi Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba ukishaanza kuwa mvivu wa kufunga na kuomba, nyumba yako inakuwa disco ya wachawi. Watakuja kucheza humo mpaka basi, kila wanapiga sindimba humo nyumba yako mpaka basi, wataruka mapanya nyumbani nyumba yako, watakuwa wanajiachia kwa sababu ndani yako hakuna moto wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni madhara ya mtu kushindwa kufunga na kuomba. Na maandiko yanasema usimpe shetani jamani nafasi. Shetani hapaswi kupewa nini? Nafasi. Juzi nilikuwa nafikiria hivi, ni kwa nini sisi watu wa Mungu kwenye mambo yetu binafsi tuko makini sana. Mtu leo asubuhi na mapema anaweza kujihimu sana kwenda kwenye kazi zake, anaweza kujihimu sana kwa ajili ya kutafuta kibali au kutafuta pesa, lakini kwa mambo ya Mungu yuko nyuma sana. Kanisa, jiulize, je, kazi yako ni bora kuliko Mungu ambaye amekupa uhai? Je, pesa yako unaipata ni bora, ni ya thamani kuliko Mungu ambaye amekupa nguvu ya kupata pesa? Kanisa, tujisahau, tujisahau, tusijisahau, usijisahau. Kanisa, yakumbuke yale mema ambayo Mungu amekutendea. Haleluya, yakumbuke hayo na yaishi kwa hayo. Kuanzia leo ipange, simama na Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe.